Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru tena kwa kuichagua channel ya Shule Tech kuwa senta yako ya kujifunza. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, nikwambie tu kwamba katika channel hii tuna mfululizo wa mafunzo ya kozi mbalimbali. Kwa sasa tumeanza na kozi ya tovuti kwa maana ya website, lakini pia tuna kozi ya kutengeneza program tumishi za simu kwa maana ya mobile application kwa platform mbili, kwa maana ya iOS lakini pia na Android platform. Okay. Katika video ya kwanza tuliangalia namna ya kutengeneza tovuti, lakini katika vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uanze kujifunza kozi hii. Tukaona kwamba lazima una kompyuta, lazima una software kwa maana ya makundi yake mawili yale ya browser pamoja na text editor. Na kwenye browser tukaona kwamba ni software ni kitu kama Mozilla Firefox, Google Chrome, Safari kwa watumiaji wa Mac na vitu kama hizo. Lakini kwenye upande wa text editor tukaona kwamba utakuwa uwe na either Sublime, Notepad++ au Visual Studio Code na text editor nyingine nyingi. Lakini pia tukaona kwamba ni wapi utaweza kuzipata na kuzinstall. Kama kuona video ile basi nikusika angalia video yetu ile ya kwanza ili uweze kuelewa haya ambayo ninayazungumzia. Sorry. Okay, katika video ya siku ya leo sasa kitu ambacho tunaenda kufanya, tunaenda kuangalia language au lugha inayotumika katika kuandika kodi za kutengeneza tovuti. Kwa nini nasema language? Nasema language kwa sababu software yote ile ambayo unaiona duniani, software yote ile imetengenezwa na lugha. Lugha hizi kwa Kiingereza zinaitwa programming language. Sawa? Programming language kuzielezea ni kitu gani sio video, sio somo langu la leo, lakini elewa tu kwamba software zile zimetengenezwa na lugha ambazo ndio zinajulikana kama hizo programming language. Okay, kwa hiyo kwenye website na penyewe kuna lugha tunaotumia katika kuzitengeneza hizo tovuti. Lakini lugha ya kwanza ambayo inajulikana sana inaitwa HTML. Okay, inaitwa HTML. Kwa nini HTML? Na HTML kirefu chake ni nini? Kirefu cha HTML, H inasimama kama hyper, T inasimama kama text, alafu M inasimama kama markup na L inasimama kama language. Kwa hiyo ukiunganisha inakuwa ni hypertext markup language. Hicho ndio kirefu cha HTML. Hii ndio lugha ambayo inatengeneza niseme mifupa nini inaitwa, okay, skeleton ya website niseme hivyo kwamba inatengenezwa na HTML. Sasa namna ambavyo tunaandika HTML tulishasema lazima uwe na text editor lakini pia na browser. Sasa twende tukaangalie muundo wa hii HTML. Okay, muundo wa HTML kwanza utafungua text editor yako. Mimi natumia Sublime, wewe kama unatumia Notepad++ au nyingine yote ifungue. Kisha ukishaifungua andika hiyo alama ya ndogo kuliko, weka alama mshangao, andika doctype HTML. Okay, it's okay. Kisha baada ya hapo njoo andika HTML kwa maana uifungue. Kisha njoo andika head. Kisha njoo andika title. Kisha njoo andika title kwa maana kuifunga hii tag ya title. Kisha njoo funga head. Kisha njoo funga, tumefungua HTML. Okay, hatufungi kitu, tunafungua tag inaitwa body. Kisha njoo ifunge hii body. Okay, tumeshaifunga body. Kisha njoo funga HTML ambayo tuliifungua kule juu. Okay, hapa katikati ya tag ya head tumeweka hii tag ya body kama unavyoiona, lakini pia tumekuja tumefungua tag ya body. Sawa? Tag ya kati ya head na head tumefungua tag ya title, tukaifunga title, tukaja tukafunga head, tukafungua body, kisha tukaweka hiyo space hapo. Huu ndio muundo wa HTML. Kwa hiyo faili lolote la HTML linaandikwa, linakuwa na hizi kodi na huu muundo, na kodi nyingine zitakuja kuongezwa hapo. Kwa mfano, ukiisave size ile faili lako katika folder letu, folder ambalo mimi nishatengeneza linaitwa course website. Kama hujalitengeneza basi tengeneza kwenye desktop yako hapo, liite kozi ya website. Ita jina lolote, mimi nimeita kozi website.
Kwa hiyo nitakuja kusave ili faili langu ndani ya hili folder la kozi ya website, sawa? Jina ambalo tuna save kwa mara ya kwanza au kwa page ya kwanza tuna save kama index.html. Kwa nini index? Naandika index kwa sababu hiyo ndio page ya kwanza itakayofunguka katika website yetu. Yaani ile home page au website yoyote unayotembelea, ile page ya kwanza kufunguka maana yake ile ni index, sawa? Kwa hiyo lazima uisave ya kwetu hapa, lazima usave kama index. Sasa hiyo doti alafu HTML maana yake na tunajua kwamba hili ni faili la nini? La lugha ya HTML. Kama tulikuwa tumetumia lugha nyingine kama PHP tungeandika index.php, ila kwa sababu tumetumia HTML ndio maana tumeandika .html. Okay, baada ya kuwa nime save file langu, lafunga kama hivi. Nikija kuirani au nikienda kwenye folder langu la course website nikilifungua, kisha nikija nikirani, hamna kitu ambacho kitaonekana. Sawa? Kama unavyoona iko empty, hamna kitu kinaonekana. Kwa nini? Kwa sababu hatujaweka kitu chochote katika tovuti yetu, hatujatengeneza kitu kinachofaa kuonekana kwa watu. Okay, sasa nataka twende tukaweke haya maneno kwamba leo nimeanza kujifunza tovuti. Sawa? Haya maneno ambayo nimezungumza nikiandika kwenye karatasi maana yake yanakuwa ni aya. Na aya kwa Kiingereza inajulikana kama paragraph. Sawa? Na paragraph, ili tuweze kuweka paragraph katika tovuti yetu, website yetu, tunatumia herufi P kama unavyoona. Ila hii P tunavyoiandika tunaiweka ndani ya haya mabano. Okay? Kwa hiyo itakuwa hivi. Sawa? Na hii herufi P tuliyoiweka hapa, hii herufi P tuliyoiweka hapa, maana yake mbele yake ndo nitaandika sasa maneno kwamba leo nimeanza kujifunza kozi ya website kutoka Shule Tech. Shule Tech ni channel nzuri sana kwani inafundisha kozi mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili pasipo gharama yoyote hapa YouTube. Okay, baada hapo unaifunga tag yako ya P. Maana yake umeambia browser au kompyuta kwamba hiki kitu hapa ndani ni paragraph. Kwa hiyo baada ya hapo naomba usave. Kwa hiyo nitakuja kuisave file langu hili, nitasave. Baada ya kuwa nimelisave, nitaenda sasa kuirani. Okay, nitakuja kureload au utakuja huku kwenye ile file lako kisha utabonyeza right click, utakuja open with, utafungua, ukifungua itafunga kama hivi. Sawa, eh? Nadhani utakuwa umeona paragraph yetu imeweza kutokea. Sasa nawe andika paragraph yako, pause video kisha andika kama mimi nilivyofanya, alafu angalia, je, kitatokea kitu kama ambacho kimetokea kwangu? Kikitokea basi jipigie makofi, umefaulu. Lakini kisipotokea basi maana yake kuna shida mahali. Niandikie hapo chini kwenye comment kwamba kama kimetokea au hakijatokea, kisha nitakusaidia wapi ulipokosea. Okay, tumeweka paragraph moja. Hebu tuongeze paragraph tuone kwamba tukiongeza paragraph itakuweje. Paragraph ya pili andika hivi. Nikihitaji kozi ya mobile application nitajifunza kwa hawa hawa Shule Tech, kwani nimeona ubora wao katika kufundisha maswala ya programming. Okay, save, Control S. Kisha baada ya kusave rudi hapa, reload, utaona paragraph zako zimekaa ngapi? Mbili. Kwa hiyo umefanikiwa. Mpaka hapo tayari umeshaweza kuandika muundo wa HTML na umeshaweza kuandika zinaitwa nini, paragraph au aya kwenye tovuti yako. Sasa tuende tukaongeza kitu kimoja ambacho kinaitwa heading. Paragraph yote lazima iwe na heading, yani kinachotambulisha kwamba paragraph ni ya nini. Sasa kwenye tovuti huku kuweka heading ni rahisi kama ambavyo ilivyo kwenye paragraph tumetumia tag ya P, na kwenye heading tunatumia, najua ushajua tayari kwamba utatumia tag ya H vizuri. Lakini sasa hizi tag za H zina Zina size, sawa? Tag ya H kuanzia H1 ya kuna H1 mpaka H6. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hizi namba 1 mpaka 6 ni size, sawa? Ni size kwamba kadiri namba inavyokuwa kubwa au inavyokuwa ndogo, basi kuna maandishi yatakuwa yanaonekana. Sitaki nikwambia yataonekanaje, nikuulize tu swali. Unadhani tukiweka H1 na tukiweka H6, ipi itakuwa kubwa na ipi itakuwa ndogo? Najua umejibu kwamba H6 maandishi yake yatakuwa makubwa tofauti na H1. Vizuri. Kwa hesabu ya kawaida ya duniani ya kawaida, namba inavyokuwa kubwa ndio na ukubwa wake wa kitu unavyokuwa, si ndio? Kwamba H6 lazima ni kubwa zaidi ya H1, lakini kwenye HTML ni tofauti. Tag ya H1 ndio itakayokuwa na maandishi makubwa kuliko tag ya H6. Kama unabisha, fanya hili zoezi. Angalia ninachoenda kukifanya. Nitaandika hapa H1, kisha nitakuja nitaifunga H1. Let me try to copy this. Hii ni heading ya H1. Baada ya hapo nitakuja nitaweka H2, utanivumilia tu H2, oh sorry, H3, oh my goodness. Shida nina haraka sana. H3, kisha nitaifunga, kisha nitakuja nitafungua H4, kisha nitakuja nitaifunga, kisha nitakuja nitaandika H5, kisha nitakuja nitaifunga, kisha nitakuja nitaandika H6, kisha nitakuja nitaifunga. Okay, na hapa ndani nitakuja nitaweka hivi, na hapa nitakuja nitaweka hivi, na hapa nitakuja nitaweka hivi, nitakuja nitaweka hivi, kisha nitakuja nitaedit hapa, nitaandika H6, H5, H4, H3, H2. After that save, command S kama unatumia Mac, kama unatumia Windows, control S. Baada hapo nita reload. Yes, unaona H1 maandishi yake yamekuwa makubwa tofauti na H6. Kwa nini? Kwa sababu nilishakwambia kwamba namba inavyokuwa kubwa ndio maandishi yake yanavyokuwa nini? Yanavyokuwa madogo. Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Kama utataka kutumia maandishi yenye size ya kati utatumia H2, yenye maandishi yenye size ya kawaida utatumia H6, na kama unataka maandishi yenye size ya si makubwa si madogo utatumia H4 au H3. Ni wewe mwenyewe utaamua heading yako ina ukubwa gani. Sasa nakupa assignment, pause video kisha katengeneze heading itokee hapa juu badala ya hapa chini. Okay, na furahi kuona umerejea, naamini umefanikiwa. Ila kama hujafanikiwa, kitu ambacho utafanya utafuta tu hizi kodi, kisha utaichukua hii hapa, utaikati, kisha utakuja utaandika tag yako ya head hapa juu. Kwa hiyo nitaandika okay, course, sorry, course ya website na Shule Tech. Okay, baada hapo nitaisave. Sawa, nikishaisave nitakuja kureload nione kwamba je, itakuwa imetokea hiyo heading yangu. Yes, good. We are good to go. Imetokea hapo kozi ya website na Shule Tech kama unavyoona. Manake nini? Kama utataka kupunguza ukubwa wa maandishi utaenda utaedit, badala ya kuweka H1 utaweka size unayotaka wewe. Ila mpaka hapo tumefanikiwa kuweka heading yetu. Sasa nikukumbushe tu kwamba katika hii video ya pili tumeweza kusoma muundo wa HTML, tumeuona, tumeweza kusoma namna ya kuweka heading na tumejua size za heading, tumeweza kusoma paragraph, namna ya kuweka aya. Katika video inayofuata nikwambie tutaenda kujifunza namna ya kuweka rangi kwenye website yetu kwa maana ya background, lakini pia kuweka kwenye maandishi, lakini pia tutajifunza namna ya kuweka maandishi yetu yakae mahali tunapotaka. Kwa mfano, unaona hii heading yetu hapa imekaa kushoto, haijakaa center. Kwa hiyo katika video inayofuata tutaona namna ya kualign, kuweka center au kushoto au kulia, juu au chini. Nikusii na nikuombe usiache kuwa mwanafunzi na mwanachama wa Shule Tech. Endelea kubaki hapo hapo, kwani vitu vingi vizuri vinakuja. Na naamini ukimaliza kozi ya web development ya Shule Tech utakuwa web developer mzuri zaidi hata yule ambaye amekaa darasani na kusoma na kupewa cheti. Niamini mimi. Lakini pia ukimaliza kozi ya kutengeneza tovuti usiache kuanza kozi ya kutengeneza mobile application. Jifunze pia kozi ya kutengeneza mobile application. Lakini kubwa na la muhimu, Nenda ka download application yetu ya Shule Tech ambayo itapatikana Play Store muda si mrefu. Katika application hiyo utakutana na kozi nyingi na utalipia kwa gharama ndogo sana, ndogo sana kwa ajili ya kumpa tu soda yule mwalimu ambaye atakuwa anakufundisha. Ila kama utahitaji kozi za bure kama hizi utazipata hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia nikuombe na nikusihi usiache kushare video zetu ili ziwafikie watu wengi zaidi na zaidi. Asante sana. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki. Nashukuru kwa muda wako.